Poa poa.
Unazungumziaje kwanza ujio wako hapa Yanga Afrika?
Kwamba nani kwanza na furaha kujiunga pamoja na wananchi, so najisikia furaha sana ukitazama hata mapokezi walivyoni surprise, like sikuwa na expect kwamba itakuwa kama vile, so nimefurahi zaidi. Ndio.
Fiston, kwa mara ya kwanza tulikushuhudia kwenye mchezo wa Tanzania na Burundi na performance yako ilikuwa nzuri na ulitoa assist kwenye moja ya goli ambalo lilipatikana. Ilikuwaje mpaka ukasaini Yanga?
Ni kwamba kabla hata sija sign Yanga ni kwamba kitambo niliwahi kuongea na baadhi ya viongozi wa Yanga, na ilikuwa ni kipindi kile ambacho tumecheza Tanzania na Burundi, na sio kwamba mimi ndo nimetoa assist bali mimi ndo nimefunga. So baada ya hapo kuna mmoja katika viongozi wa Yanga alikuja akaongea na mimi, akaniambia unaonaje ukajiunga na timu yetu. So nilikuwa niko under contract, nikamwambia labda in future, lakini kwa sasa hivi hapana, ila nikatoa ahadi. So wakati nilikuwa niko huko Misri, niliweza kuongea na viongozi, coach pia akiwemo. So tukaelewana tu vizuri, kwa tulivyoelewana kila kitu fresh, basi ikabidi nikasafiri kurudi Burundi, ndo tulipomaliza kila kitu na safari yangu ndio imewadia ya mimi kuja hapa.
Okay, umecheza Uarabuni lakini pia umecheza ligi mbalimbali. Ligi ya Tanzania ulikuwa unaifuatilia kabla ya kujiunga na Yanga?
Sikuwa naifuatilia kwa karibu zaidi kwa sababu nilikuwa na focus zaidi pale ambapo nilikuwa nipo, lakini kwa mbali nilikuwa naifuatilia. Ndio.
Umevaa namba 7 ambayo tumekuona nayo, lakini jezi hiyo alikuwa anaivaa Balama Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuja Yanga, kuna chochote ambacho ulikaa na Mapinduzi uliongea naye kuhusiana na jezi ya kuachie?
Ya ni kwamba hayo yamefanywa, yani baada ya kuzungumza ni kwamba wameniuliza ni jezi gani ambayo unataka, wakanionyesha namba ambazo ziko free. Mimi nikamwambia kwamba mi kawaida namba ambayo na prefer ni namba 7. Wakaniambia hiyo mchezaji yuko injured, so inabidi kuzungumza naye, kuongea naye, kama akikubali basi utachukua. Basi walizungumza naye na bahati nzuri ni kwamba mchezaji pia ameelewa na amekubali, ametoa ruhusa, na ndio maana nimeivaa. Otherwise kama angesema hapana singevaa.
Mapokezi yako vipi toka ujiunge na Yanga kwa wachezaji wenzako?
Ya yako poa, naongea na kila mtu, kila mtu ya, like tunatania hivyo, yani tuna na enjoy kwa nao. Alafu isitoshe wengi tunaongea lugha moja Kiswahili nini, sio kama kule Uarabuni sometimes Viarabu, so unajiona kwamba mgeni mgeni fulani vile. So hapa nahisi kama niko nyumbani tu yani.
Lile sakata lako la wale watu ambao walidai kwamba wana contract na wewe kuhusu kumanage kwenye uwakala, ulilitolea ufafanuzi, lakini ulichukua hatua yoyote baada ya kusema kwamba wale ni matapeli na nini na nini? Ulichukua hatua yoyote ya kisheria labda?
Sikuchukua hatua yoyote, bali nilichofanya tu nimewapigia simu, nimewatukana na nikamwambia kwamba mnachokifanya sio sahihi kabisa, na kama mnafanyia wachezaji wengine kama hivi yani sio sahihi. Nikasema kwa vyote vile nyinyi inawezekana labda sijui wa Nigeria, sijui wa nani, okay, sijui nani wanatokea nchi gani exactly, lakini ndo kitu ambacho nimefanya, then nikawa block kwa sababu sikutaka kuingia kwenye procedure nyingi sana za umeona, kwa sababu nikikumbuka wakati nimetoka Algeria kulikuwa na tatizo ya mishahara na nini, nimeenda mambo ya FIFA kutetea haki yangu na nini, so ni vitu ambavyo vinaweka stress sana.
Hawakukurudia tena baada ya hapo?
Kwa baada ya hapo hawajarudi tena.
Fiston, umekuja Tanzania mara kadhaa kabla ya kujiunga na Yanga na sasa hivi unakuja Yanga. Unadhani kuna weakness gani au labda kuna uimara wa wachezaji wa Tanzania na weakness yao ambayo utaitumia ili kuisaidia Yanga? Kitu gani ambacho umekibaini kwa wachezaji wa Tanzania?
Ya, hata kama ukiwa na weakness yoyote sio vizuri kuzungumzia, ili hata kama yani hata nikiwa uwanjani we kama surprise, labda inaweza kunisaidia mimi kufunga magoli na nini. So nikianza kutaja hapa labda kila mtu atakana anafikiria neno ambalo nitazungumza, labda niseme da, kwa mfano naweza kusema labda defenders hawana speed kwa mfano, umeona? So unakuwa kama namfungua mtu akili. So Wacha mi nimeshausoma mchezo wa Tanzania ulivyo, ila kitu ambacho nataka kuhakikisha ni kwamba hakuna tofauti kubwa sana mpira wa Tanzania na Kenya. Kwanza ni matokeo na nguvu, technique kiasi, na zingine wacha ni keep just for myself ili iwe kama surprise tu yani.
Asante sana.
Ndio, shukrani.